Mtaalamu wa penalty huyu. Kitu kabisa.
Lengo la michezo ni kutufanya tuwe wamoja, ndiyo lengo la michezo hii. We kama lengo lako si tofauti na hapo, tunakuomba ubadilishe kuanzia sasa hii. Lengo ni kutujenga tuwe wamoja, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo michezo yetu haina lengo jingine zaidi ya hilo. Tunaelewana jamani? Lengo ni kutufanya tuwe wamoja, tushirikiane, tufurahi. Pia ni sehemu ya afya. Mazoezi haya ni sehemu ya kutujenga kiafya kama vijana. Kwa hiyo mgeni wetu rasmi yupo hapa, yupo tayari kufungua. Na
Michezo ni upendo, amani na mshikamano. Hiyo nadhani ni kauli nzito sana. Michezo kama alivyosema Shemasi hapo ni afya, ni burudani, lakini kuna kitu amesema cha msingi sana, nacho ni nidhamu. Unaweza ukawa na yote hayo, lakini nidhamu ikakosekana, starehe ya mchezo inakosekana. Mimi faraja yangu ningependa baada ya dakika zitakazochezwa wote vijana hapa warudi nyumbani wakiwa salama, bila mikwaruzo, bila mitikisiko, ili kesho na kesho kutwa waweze kurudi hapa watupe burudani nzuri zaidi. Kwa hiyo marefa wetu.
Naam. Kampa Clement anakwenda Clement.
Majina naitwa Alawi Humphrey. Ni mchezaji wa kanda kaskazini. Kama unavyoona mchezo ulikuwa mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza salama na tumemaliza salama.
Basi kwa wachezaji wengine, wachezaji wengine tusogee hapa. Wachezaji kanda ya kati.
Japo matokeo hayakuwa upande wetu, lakini tumecheza na tumeenjoy na tumefurahi. Na huu ni mchezo wa kirafiki, tumeweza kupanda marafiki na kujuana hapa hapa.
Basi naomba nichukue maiki hii nimpe mwenyekiti kwa maelekezo zaidi.
Kwa mashindano tumeshaishia hapa, lakini tunaombea wapinzani wetu waweze kuendelea na kufika fainali ya kuchukua ubingwa.
Karibu mwenyekiti.
Kilichotuangusha watu wengi hawana mazoezi na pia hata basic ya mpira hawana, yani hata mpira kutuliza hawawezi na kutoa pasi pia hawawezi, na ndio kitu kituangusha.
Mapendo, mapendo daima,
Lakini wapinzani wetu kidogo walikuwa na mazoezi, wamekaa kwa umoja ni kwa muda mfupi, wameweza kudhibiti na kujua mbinu zetu na kuweza kutufunga na kupata matokeo mazuri kama hao sasa naona wanashangilia.
kisamba safi safi kabisa ndani ya kanisa moja ta ambapo leo ndio mwanzo wa mashindano yetu ya VIWAWA Cup.
Kwa majina naitwa John Paulo. Ni kiongozi wa michezo katika parokia yetu ya Mtakatifu Teresia, lakini pia ni kapteni wa timu kikosi chetu cha Mtakatifu Norbert Askofu.
Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mambo umeyaona, nategemea pia kesho kadiri ya ratiba ni kanda fulani na kanda fulani kadiri zilivyotangazwa.
Tunamshukuru Mungu kwanza kabla ya yote, mchezo ulikuwa mzuri, vijana tumepambana mpaka tumefanikiwa. Lengo letu ilikuwa ni ushindi na lengo letu ni kuchukua ubingwa.
Basi wale waliotangazwa kadiri ya ratiba na mnazitambua, 10 kamili mechi ya kwanza, 11 mechi ya pili itaanza.
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, tumeanza mazoezi mapema kwa ajili ya maandalizi ya kuchukua ubingwa huu. Na hii ni kanda ya kati. Nafikiri kanda ya kati, nafikiri ndugu mtangazaji mwenyewe umetazama.
Naomba tufate utaratibu, tuwe wema katika kufata utaratibu huu.
Maandalizi ndio yametuweka kuwa hapa. Wengine inaonekana hao wenzetu hao mazoezi yalikuwa hayapo.
Basi moja kwa moja nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Shemasi, ana machache ya kutusii kama vijana.
Kwa hiyo kiuhalisia namshukuru Mungu tumefanya vizuri. Mambo yameenda vizuri na plani yetu sisi ni ubingwa wetu. Yaani ubingwa ni wa kwetu.
Unaweza kama umefungwa leo ukakata tamaa, mimi siji tena katika mashindano. Hapana, hatuhitaji vitu hivyo. Tunahitaji bado muendelee kuja katika mashindano. Yawezekana yule unayemdharau kijana wewe hujaja akashinda, afu wewe kesho yake wewe best loser ukakutana naye. Kwa hiyo niombe sana, wewe uliyefungwa leo isiwe mwisho wa kuja uwanja wa Chipukizi. Tunahitaji timu, tunahitaji vijana, turudi katika kanisa. Mapendo daima, daima.